CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank.
Na ndio maana huwa nawaambiaga watu, hebu kwanza tufungue box hili. Unajua watu wakati mwingine tumejibana katika box moja. Kwa vile mimi niko wizara fulani, unashindwa kuangalia upana wa nchi ulivyo. Leo nyingine Mwanga anahangaika na watu kule kuwaelekeza kwa watu wengine nini hawaelewi. Yeye mwenzao analielewa jambo lilivyo. Na bahati mbaya au bahati nzuri, huko ndo wananchi ule watu leo hii hawawezi kupata mahindi, hawawezi kupata maharage bila mazao kuyasafirisha kutoka vijijini kuja mijini. Network hizo kama ndio mwili ni ndio blood capillaries hizo za mwili wa mwanadamu katika swala zima la nchi, hizo ndio barabara zinazosimamiwa na TARURA, zinaondoa mazao kutoka huko vijijini kwa wakulima walipo. Tunapozungumza uchumi wa nchi, ni uchumi wa wananchi wadogo wadogo, ni wakulima. Mazao ya wakulima lazima yasafiri kwanza, yatoke huko ndio yafike katika barabara kuu kwenda katika watu katika mijini. Kama mkulima amelima mazao yake yamestawi vizuri, lakini hakuna barabara ya kusafirisha magunia ya mahindi kuja katika barabara hii kuu ya kusafirisha na nini, mkulima huyo ataendelea kuwa maskini. Uchumi wa nchi lazima tutengeneze network hii ya chini, wananchi waweze kusafirisha. Lakini wenzetu wengine ni wagumu kweli kweli. Ndio maana watu wengine leo anahamishwa wizara hii akienda wizara nyingine anashangaa kweli kweli, kumbe hajui hizi ni kazi, ni just a temporary. Binadamu tuna tabia ya ubinafsi uliokuwa hata kupanua vichwa vyetu tunashindwa. Wakati mwingine tunashindwa hata kulisaidia taifa kwa ajili ya ubinafsi uliopitiliza. Hawa maengineer wengine hawa mwanzo walikuwa TANROADS hao. Sefu si ulikuwa TANROADS? Hey. Kanyenye si ulikuwa TANROADS? Hey. Mwanzo ukiwaambia habari za huku baba, yani hawakuelewi kabisa, wanakuona wewe kikaragosi. Lakini leo hii wako huku sasa. Maana yangu ni nini? Sisi watumishi wa umma, viongozi wote tunatakiwa tuwe objective katika kusaidia Watanzania na wananchi. Tusijenge tabia za ubinafsi na umimi. Tukifanya hivyo hatutolisaidia taifa. Kama tuko rational kweli, kuna vitu vingine havihitaji nini mjadala. Hivi leo tumesema mvua imenyesha tokea mwezi wa 10 mwaka jana mpaka leo tunapozungumza, mvua za vuli na mvua za masika zimeunganika. Mtandao kwa barabara zaidi ya kilomita 42 hali yake ni mbaya. Kilomita takriban asilimia 23 ndio ziko katika hali nzuri. Asilimia takriban 43 hizi ziko katika hali ya wastani. Ina maana na mvua ilionyesha huko, maana barabara zingine zimeharibika zaidi. Kwa hiyo tusipokuwa na uelewa wa pamoja wa kuangalia kusaidia nje, tutakuwa na swala zima la ubinafsi. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wa bodi hii ya wakurugenzi, mna kazi kubwa ya kufanya. Kazi kubwa ni resource mobilization. TARURA itafanya vipi, itasimama vipi kwa ajili ya kuhakikisha barabara ziweze kutengenezwa vizuri. Sisi wengine ni wanasiasa, katibu mkuu, sisi wengine ni wanasiasa. Sawa? Leo tuko hapa, kesho nini? Hatupo. Lakini ninyi wengine ni watendaji na hii bodi ya washauri. Mimi niwaombe watu tuache ubinafsi katika maisha yetu. Naomba mimi nazungumza hili kwa wazi kabisa. Tabia binadamu, tuna tabia ya ubinafsi. Tukikosa tukiwa kama nani, tutakuwa tumesaidia nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Na hii bodi ndio nani? Ndio maana ninyi combination yenu na watu kutoka mbali mbali. Ndio maana nimesema fedha yupo, sheria yupo, ujenzi yupo, alafu private sector yupo. Eti mzee wangu si kutoka private sector? Yaani ndio raha tupu. Hii bodi imetengenezwa kwa combination maalum. Twendeni tukafanye tafakari pana. Na mzee wa Mwanga, waambiage wenzako, acheni ubinafsi. Waambie wenzio. Hey, maana wewe haujui kumbe mzee Nyamwanga leo sasa hivi una kazi kubwa sana ya kufanya. Tukifanya hivi, naomba niseme, mimi nasema kama sisi, naomba tuseme Kama sisi watendaji na viongozi wote tutaacha ubinafsi, tusema ubinafsi zero, alafu tuiweze kuimapu nchi, tuiangalie wapi tufanye, wapi tusaidie, wapi tutoke, tunaweza tukaenda mbali zaidi. Hata rasilimali tulizokuwa nazo hata zikiwa chache, lakini tukiziweka vizuri tutaenda mbali zaidi. Kazi jukumu letu ni kwamba nendeni mkatafute fedha, lakini sio maana yake nyinyi, maana yake kushauri wapi, mlango gani mtashauri, ni bodi ya ushauri, mnashauri watendaji nini kifanyike tuweze kutafuta kuisaidia TARURA. Kazi kubwa tuliokuwa naye mbele ya safari kwenda kukarabati miundombinu mibovu iliyoharibika. Mabarabara yameharibika, madaraja yameharibika, yamekatika, maeneo mengine yamekatika kabisa. Kwa hiyo kama bodi ya ushauri ina kazi kubwa ya kwenda kutafakari hayo kwa kina, nini kifanyike kwa kipaumbele. Lakini binafsi niseme kwamba TARURA, timu mlioikuta, mmekuta timu nzuri. Mimi naamini safari yetu itaenda vizuri. Kiujumla, wasiofahamu, hata ninyi inawezekana wajumbe wa bodi wewe leo nyingine mnafahamu baadhi ya mambo. Zile barabara huko mnazoishi ndio nyinyi mnaenda kuzifanyia kazi sasa hivi. Ambayo nilisema hii ni kazi kubwa, lazima tuende tukaifanye kwa pamoja. Na bahati nzuri sana, katibu mkuu, toka TARURA ianze, mabadiliko makubwa nchi hii yanaonekana. Usimamizi wa sasa hivi wa miradi imekuwa ni tofauti. Na viongozi wangu naomba niwaambie, nina benchmark tayari ya kuanzia ya miradi mizuri na miradi yenye changamoto. Hapa mmesikia kuna coordinator wa miradi ya World Bank, Engineer Kanyenye. Leo hii nchi yetu, naomba niwaambie, tulipotoka huko mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hali ya barabara zetu hasa za upande wa mijini, hali ilikuwa mbaya na inatisha na haitii hata matumaini. Kuna watumishi zamani ukimwambia wewe unaenda kufanya kazi Sumbawanga, mtu huyo atalia tena mpaka kwa mganga wa kienyeji. Usimpeleke Sumbawanga. Kuna mtu ilikuwa sasa unaombea leo unaenda wewe unahamishiwa Tabora ama unahamishiwa Kigoma, kwa sababu haya maeneo yalikuwa hayavutii kabisa. Lakini kupitia hii sehemu ambayo tunaenda kusimamia, karibuni nchi nzima, katika miji yote, katika manispaa na majiji yote, tumefanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Ukisikia zile barabara za mijini unapita unakuta barabara nzuri, mataa ya kila kitu, madampo, manini. Hiyo yote ni kazi ambayo ninaenda kuisimamia, ambayo iko chini ya TARURA. Miji yote ninapozungumza, mradi zaidi ya shilingi bilioni 820, kwa sababu ni dola takriban dola milioni ngapi? 364, ambao ukiipeleka katika pesa zaidi ya shilingi milioni 800 na ndio inabadilisha miji yetu yote. Leo unapotembea kila halmashauri ya mji au kila kwenye manispaa au kila kwenye jiji, ukiona tabaka zuri la lami, mtandao unatengenezwa, ni kazi ya kubwa ya TARURA inayofanya. Hata wenzangu na nyinyi wengine mmetoka Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini kupitia mradi wetu wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 660 kurekebisha jiji lote la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam miaka 5 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Maeneo ambayo halikuwa hayapitiki kabisa na haya hayana radha, leo hii pita maeneo hayo yako katika hali tofauti sana. Ni mradi mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 660 plus tumeinvest pale Dar es Salaam, inafanya kazi ambayo ninyi bodi hii mnaenda kazi kuisimamia. Jiji la Dodoma na mkuu wangu wa nani, mkuu wangu wa mkoa hapa Dodoma, leo hii kuna kazi kubwa inaendelea mpaka hivi leo hivi nawaambia wajumbe wa bodi, tunatengeneza mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 89 katika mji wa serikali ambao tunajenga mpaka barabara 4 na zingine ni barabara 2, na tunaweka na mifereji mikubwa na tunabadilisha kila kitu katika mji wa serikali. Lakini sio hivyo, maana kazi inaendelea kufanyika katika jiji hili la Dodoma. Kuna mitaa mingine miaka 3 4 iliyopita ilikuwa haipitiki. Ukienda kama huku Kikuyu zamani kulikuwa hakupitiki, hakutamaniki. Lakini leo unafika kule mpaka unafika usiku, sehemu zingine hata nyumba hakuna, lakini utakuta barabara nzuri zimetengenezwa. Ukienda kama unaenda kama kule UDOM, pita hapa katikati hapo, unakuta mtandao wa barabara ambao ni wa ajabu umetengenezwa. Nenda maeneo kama inaitwa Swaswa kule kulikuwa hakutamaniki, Mvua ilikuwa ikinyesha watu magari yao wanapakia papa kule sasa watu wanahama kabisa mpaka mvua imeisha. Maeneo ya Ilazo kule kote sasa hivi barabara zote zimetengenezwa. Hizi zote ndio kazi ambayo mnaenda kuzisimamia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo naomba niwaambie, mnaanzia mahala pazuri. Na mwenyekiti, mimi imani yangu kubwa, mtaenda kufanya kazi kubwa ya kuleta mabadiliko makubwa sana katika wakala huu mpya ambao ni tegemeo kubwa sana kwa wananchi wetu. Lakini wape habari njema. Ninyi ni bodi pekee inaanza na taasisi mpya inaanza. Lakini taasisi hii tayari katika taasisi zote tayari tumeshajenga jengo jipya la ofisi, na mkitoka hapo wapelekeni ofisi yetu kubwa ya TARURA. Ni taasisi pekee ambayo tutembelea taasisi zote, sio kama najisifu najitamba sana, hapana. Ukweli unauma japo ni mchungu. Tembelea taasisi zote za wakongwe, za wahenga na kila kitu, taasisi pekee ambayo imejenga jengo lake jipya tena kwa utaratibu unaitwa force account. Nilimuita huyu nikampa mtendaji mkuu na timu yake, nikawapa time frame jengo likamilike, waache kulipa kodi ya shilingi milioni 560 na kila mwaka, wajenge jengo lao. Sasa limekamilika jengo zuri la shilingi bilioni 1 karibu ni 0.89, inaenda karibu ni bilioni 2.1. Jengo halipo kokote. Majengo hayo tumejenga majengo pacha mawili. Ofisi ya TAMISEMI jengo lake, TARURA jengo lake katika kiwanja kimoja cha ekari 11. Hakuna taasisi yoyote Tanzania iliyojenga jengo kama hilo. Kwa hiyo mmekuja kuanza katika taasisi nzuri, sio kama tunajitamba sana, hapana. Tunaeleza watu maana ya kutumia fedha. Jengo lile watu wengine wangejenga hata kwa bilioni 6, bilioni 8. Hata watani zangu Wasukuma wa shamba shamba na Wanyamwezi wanaweza nayo kwenda kupiga picha za harusi pale. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi, naomba niwaambie mna mahala pazuri pa kuanzia. Na mimi naamini bodi hii nataka iwe bodi ya mfano sana. Nataka iwe bodi ya mfano sana. Mkalete mawazo makubwa, mawazo mazuri, lakini waombe sana watendaji wetu. Toeni ushirikiano mkubwa sana kwa bodi hii. Hii bodi haitoweza kufanya kazi yake vizuri kama upande wa utendaji hautatoa ushirikiano mkubwa sana wa kutosha kwa bodi. Imani yangu ushirikiano uwe mkubwa zaidi. Kile ambacho bodi itaona kwamba inakihitaji kupata maelezo vipi vipi na mipango vizuri kwa ajili ya kuweza kuyaratibu na kushauri vizuri, fanyeni hivyo. Bahati nzuri mimi nawaelewa, mko vizuri. Mimi naamini TARURA itaendelea kuwa ya mfano sana katika nchi yetu. Ndugu zangu, leo ni siku ya ufunguzi wa bodi. Haya mengine tumeongea tu, sawa? Kama kutiana hasira mpate mahala pa kuanzia. Kikubwa zaidi mimi najua kwamba tutafika mbali katika bodi hii. Tutapata mafanikio makubwa, lakini mwisho wa siku tutaenda kuwasaidia wananchi. Na niwaombe sana, nendeni mkafanye kazi yenu kama ni ibada. Mkienda kuwasaidia wale wananchi ambao wamekwama, hawawezi kusafiri. Kuna kina mama wajawazito inawezekana wanafariki kwa sababu barabara, daraja limekatika, hawawezi kusafiri kufika katika sehemu ya huduma. Kuna wagonjwa ambao wanashindwa kusafiri kwa sababu barabara mbovu, anabebwa katika kitanda mpaka anafarikia njiani, barabara mbovu. Kuna watu wamepoteza matumaini kabisa. Mkienda kuwakwamua kwa kutengenezea miradi mizuri, mtakuwa mmefanya ibada kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kafanyeni hili jambo kwa moyo wote. Mimi naamini imani ambayo ipo kwa serikali katika bodi hii na kwa wananchi kwa ujumla wake, ninaamini mtaendelea kufanya kazi yenu vizuri. Lakini naomba mjiamini, mnaenda kufanya kazi katika ofisi ambayo iko very transparent, iko wazi, lakini ni ofisi ambayo ina ushirikiano mkubwa sana. Imani yangu kazi yetu itaenda vizuri. Lakini tufahamu kwamba kuna janga la corona. Lazima tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde katika janga hili la corona, kwa sababu nafahamu kwamba bila nguvu ya Mungu hatuwezi kutoka. Lakini tumuombe sana rais wetu, Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, kwa mapenzi yake, kwa maono yake, kwa maelekezo yake ambayo kwa kiwango kikubwa anatusaidia sana mpaka hapa tulipofika katika kupambana na janga hili la corona. Leo Watanzania stress iliyokuwepo ni Sio tofauti na wenzetu. Wenzetu watu katika hali mbaya sana. Wenzetu naomba niwaambie wako katika hali mbaya sana. Immunity imeshuka to zero kwa sababu tu tension. Sisi hapa Watanzania tuko mikono salama. Mwenyezi Mungu ametulinda katika mikono salama. Lakini Mheshimiwa Rais ametujengea confidence katika hali hii. Leo hii naomba niwaambie sio jambo la udogo. Nenda kule hospitalini kote utakuta idadi ya watu hospitalini sasa hivi imeshuka kabisa. Yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, akituendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na kuchukua tahadhari zote kama zinazoelekezwa na Wizara yetu ya Afya. Lakini ndugu zangu, msisahau ile biashara ya nyungu, sawa eh? Msisahau. Sawa? Yaani nyungu unajua maana yake nini? Ni kama chumvi vile. Sawa? Katika mboga utaweka, katika wali utaweka, sawa? Kwa hiyo ukitumia chochote dawa yote afu unamalizia na nini? Na nyungu. Tufanyeni haya. Na niliwaambia watu kama kweli taifa zima kila nyumba ingeamua kweli kama sasa hivi tunapopiga nyungu, sawa? Leo ni tarehe 20 ngapi? 28. Kesho 29. Season 2 inaisha tarehe ngapi? Tarehe 30. Si nafahamu jamani? Kama taifa zima tukiamua wote kweli, kila taifa zima, kila nyumba ni nyungu. Hata hizi siku tatu zilizobakia tu hizi, naomba niambie, inawezekana tukamaliza kabisa hii biashara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa hiyo tuendelee sana kumuomba Mwenyezi Mungu sana, lakini tuendelee kumwombea rais wetu na kumshukuru sana kwa confidence aliyotupa. Imani yangu ni kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba bodi yetu ya TARURA inafanya kazi vizuri, inasimama vizuri. Lakini naomba niwaambie, mkiona kama jambo haliko sawa sawa, msisite, kuweni wakali kurekebisha jambo hili. Leo hii kuna manispaa zetu tunaendelea kukusanya mapato kwa mifumo ya elektroniki. Lakini mtendaji mkuu najua kwamba tumeenda vizuri, lakini kuna sehemu inawezekana zingine bado sehemu zingine hawafanyi vizuri. Simamieni vizuri katika eneo hilo. Mapato yale yanayokusanywa yakusanywe vizuri. Mifumo ya elektroniki, watu wanaotempa tuweze kuwabainisha, wanaoharibu mifumo yetu. Lazima tukusanye fedha katika mapato hayo. Ajenda ya manunuzi. Kuna mikoa mingine mareki wako ni wazembe, kazi hazitangazwi kwa wakati na wako goigoi katika kufuatilia mambo. Mtendaji mkuu, kuna mareki yako wako wengine bado wazembe. Bainisha watu hao wasije kukomesha bodi, ikaonekana bodi ipo lakini kazi haiendi vizuri. Wale mareki wazembe, yani waratibu wa TARURA wa mikoa wazembe, watoe. Usikubali kuwa na waratibu wa mikoa wazembe ambao wanafanyisha mikoa hiyo kazi haziendi. Kuna kazi zingine zilipaswa kufanyika procurement tokea mwezi Januari mpaka leo hii wengine hawajafanya manunuzi. Na hata kama wanafanya manunuzi, zile kamati za manunuzi ziko goigoi. Mtendaji mkuu, pitia kamati zako za manunuzi zote za mikoa ambazo hazifanyi vizuri, weka kwa performance, ondoa, undeni tena. Hatuna muda wa kuchelewa. Katibu mkuu, kuna mikoa mingine wenzao wako mbali, ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi zile barabara zile bilioni 33, wenzao wengine wako mbali, wengine sasa bado wako katika mchakato wa manunuzi. Mtendaji mkuu, kamati hizo zinatakiwa zivunjwe mara moja. Hatuwezi kuwa na kamati za manunuzi za mikoa ambazo wananchi wanalalamika fedha ya serikali ambayo inatakiwa ielekezwe, miradi hiyo haitangazwi wala haikamilishwi kwa muda. Hao wote ondoa. Na kama kuna waratibu wa mikoa wa TARURA wazembe ambao katika mikoa yao kazi haziendi kwa spidi na nini, ondoeni. Kuna watu ambao wanataka hizo kazi wasimamie, wafanye vizuri. Msivumilie watu wazembe wakiharibu huko, manake kazi inaharibika makao makuu yote TARURA. Inaonekana spidi mwanzo tulivyoanza ilianza spidi nzuri, hapa sasa hivi spidi nani? Kuna watu wanatukwamisha. Kuweni wakali kwa watendaji wazembe wote katika ngazi za mikoa na ngazi za wilaya. Hatutaki kazi iharibike. Kwa hiyo naamini jambo hilo, zile kamati za manunuzi, mtendaji kupitia kamati gani ya manunuzi inaonekana, fanya mabadiliko kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tuna mwanasheria pale atatuongoza. Lakini wale mareki wazembe ambao wanaona kama huyu obviously haendani na spidi, kazi haziendi, hata ukitaka taarifa upati. Mtendaji mkuu juzi tulitaka taarifa hapa, Za maeneo ambayo miradi mikoa iliyoharibika. Kuna mikoa mingine umeshindwa kusubmit taarifa. Unareki wa mkoa unataka taarifa. Mimi naagiza taarifa, watu wa mikoa huko bado hawaleti taarifa. Hawa watu hawafai. Watu wazembe wote waondolewe, waweke watu wazuri wa kuweza kufanya kazi. Wasije wakatuharibia chombo hichi ambacho kimefuata heshima kubwa sana kwa Watanzania sasa. Kila mtu anasema TARURA inafanya vizuri, kazi vizuri, isipokuwa bajeti ni nini? Ni finyu. Sasa kama kuna wachache ambao tunaona kwamba inawezekana wakataka kutuharibia, lazima tuwaondoe mapema. Bodi ya wakurugenzi, mimi na imani na nyinyi, nendeni nikachape kazi. Mkuu wa mkoa, kushukuru sana kwa uwepo wako. Hii ni bodi yetu, na nyinyi wa mikoa, wakuu wa mikoa huko ndo mnajua na vikao vyenu baadaye vya mikoa kule. Nakaa na zile bodi za nani na vikao vyetu vile vya barabara, vile vya TANROADS na vile vya TARURA. Sasa tumepata bodi mpya ambayo tuna imani sasa TARURA itasimama vizuri. Ilisimama vizuri na ilikuwa inaenda vizuri, lakini nadhani sasa hivi speed itaongezeka vizuri zaidi katika utekelezaji wa miradi. Baada ya kusema haya sasa niwatakie kila la heri. Mungu ibariki Afrika.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.